Sisi tumezoea meli zetu za zamani ambazo tunaletea maji zote.
Si wanakupeni maelekezo
Wametupa, lakini sisi hiyo treatment tunayo, lakini sasa inatakiwa utie alafu upime, ufanye test. Kuna lengo maalum ambayo inapima, mtu maalum anapima. Sasa sisi tunatia treatment, lakini hatuwezi kujua kama hii iko alkalinity au acidity au nini, hatuwezi kujua sababu vipimo hatuna. Sawa. Sasa hilo swala
Cha msingi kama nilivyosema, tupate hayo mapendekezo yenu nyinyi na nini tufanye ili tujue tuna meli hii ifanye kazi kama kawaida.
Sasa kwa uzoefu wetu sisi tulivyoona sote hapa, kwa mazingira ya meli hii kwa sasa hivi ni ngumu sana, sio itupe mheshimiwa.
Kwa hiyo tu
Hizi generator sisi tumejua hayo baada ya kufungua generator kufanya overhaul service, baada ya kufungua hizi generator tumekuta zote zimekuwa shock kabisa total, lakini maji haingii.
engineer, tufanye nini?
Tufanye nini?
Swala tufanye nini?
Tufanye mimi kama mimi na engineer, chief engineer meli hii,
Tunakutarajia wewe.
Hizi mashine ziwe phase out, kwa sababu hizi mashine toka zinakuja hazikuwa katika hali nzuri, tunakwenda hivyo
Tangu inakuja meli, imekuja meli mpya, lakini mashine mbovu.
zina matatizo na wazungu hao wazungu walikuja Wasila wenyewe walikuja mwanzo wakasema mashine hizi kwa huku hamziwezi. Wote mashahidi hapa wenzangu, zina matatizo dunia nzima, kuna kosa swala hili la maji.
Ina maana tangu mwanzo inanunuliwa mashine mbovu.
Naweza kusema hivyo, wanajua barua zote ofisini zipo naeleza matatizo ya meli kila siku, tunaagiza spare, kila kitu tunaagiza spare, lakini kuletewa spare tatizo.
Mmeiandika katika hiyo ripoti yenu.
Unaona, inakuwa sasa inakwenda kuna swala moja linasababisha mambo mengi, kwa sababu ile spare ukiagizishia haleti kwa wakati. Unaagiza spare leo, kutokana na sheria za ofisi za manunuzi na nini, itafika miezi 6 spare ile haijaja
Mimi ninachokiona tunaongeza hasara.
sana. Sasa kama uwezekano serikali ikakutia mashine nyingine bora, itafute mashine zilizokuwa nzuri zinazotumika.
Tuandikieni haraka tu.
Hilo ndio swala solution kabisa ninavyoona mimi. Na wenzangu nafikiri watalisupport swala hili, kwa sababu sisi ndio tunaumia meli hii.
Sisi tunakutegemeeni nyinyi.
Mheshimiwa, lakini training ndio muhimu sana kwa sababu hizi automation lazima wapate angalau 6 months, hata hiyo mikataba ya international ambayo
Si mmeandika mle? Nyie tuandikieni pia. Yaani yawe mapendekezo yenu nyote, kwa sababu sisi si wataalamu.
training ni muhimu. Training ndio muhimu.
Mheshimiwa Rais kasema tunakupeleka sisi, lakini wataalamu wako huko watakusaidieni. Kwa hivyo sisi tunakutegemeeni nyinyi.
Hiyo training nani, kaimu mkurugenzi, mmeshindwa nini kuwapa training? Au
Mimi nimekuja, mimi kaimu nimekuja mwezi mmoja tu sasa hivi kwa kaimu. Nimekuja mambo yashasimama, lakini hiyo ni sio nasema mimi, ni kwa mujibu, kwa sababu hizi meli zinaenda mifumo ya kimataifa, na sasa hivi meli zote ni zinakwenda kwa standard automation.
sasa mkurugenzi
Tangu ulivyokuja mwezi mmoja ulichukua hatua yote hata kutafuta hao wataalamu labda?
Nimechukua hatua. Nimechukua hatua. Hatua tuliochukua, tulikaa kikao tukasema kutokana na maharibiko ya muda mrefu haya mashine, tumuite mtaalamu mwenyewe wa Wasila, maker wa hii mashine, aje afanye investigation in detail, atuambie sasa what's the problem, watu wetu hawawezi kuendesha mashine, zina matatizo. Ndio hiyo tumechukua na tushamwandikia aje, lakini tumeshindwa kwa sababu hatuna pesa.
anakuja lini?
Kasema tu tumesema, na ripoti pia nimepeleka kwa katibu mkuu
Amesema tatizo serikalini
Lini?
ya mwisho, ile ripoti uliyotaka nimekuletea, nimekwambia
ya jana, au sio?
Hiyo ripoti.
nimempa ya Mapinduzi tu mahali hiyo ripoti juzi tu nilipeleka kuhusiana na hitilafu na matengenezo ya Mapinduzi tu.
Nimeitaka mimi.
Tukasema tulikaa tena tukatafuta na mtaalamu wa nje tusaidie mawazo kuhusu hii meli. Huu mwezi wangu mmoja tulikaa naye huyo mtaalamu akatuambia, tukashauriana tukasema bora tumwite hasa huyu aliotuletea haya ma engine maker ambaye ni Wasila aje atufanyie full investigation, what the problem, nini mabaharia hawana training au mashine labda watu wanashinda kuzioperate.
Sasa mheshimiwa, ngoja.
Kwa hiyo tumefikia na tumempelekea.
Sasa mheshimiwa, ripoti kama
Na ripoti nimeleta kwa katibu mkuu.
anavyosema, wamekaa wenyewe management na watu wa melini wamekubaliana wamwite huyo Wasila. Nilivyoiona ripoti yake nikamwambia kesha kuja bado au kesha fika.
Tumeshindwa pesa. Mimi nimekuja ofisi haina pesa kama kaimu, hamna
Alikuja
Ilipanga kiasi gani kumleta huyo?
pesa. Ndio, yani huyo
ngoja kidogo, ngoja shehe. Alikuja,
tusitupiane wote mpaka wa
Huyo Wasila.
mimi sikutupii mpaka wa uso na kueleza
uso, tuelezeni halisi.
Huyo Wasila
ilivyokuwa. Alikuja akanambia shirika lina hali mbaya ya pesa, lina madeni mengi na anabidi alipe mikopo aliochukua benki.
Sasa hivi anasema
Shehe,
kwa ajili ya meli hiyo.
Sikukupeleka kwa MD wa PBZ ukaombe afueni ya madeni.
Lakini process kubwa sana.
Sasa mheshimiwa, kile ambacho
Process kubwa sana itachukua miezi miwili. Tumeshakwenda mpaka Wizara ya Fedha ili tupate pesa, lakini bado hatuja.
ngoja.
Tunajua ni taratibu zetu za serikali tunazijua. Hiyo tumechukulia siku hiyo hiyo alionambia, nilikwenda kwa MD na akakubali na tukaandika barua Wizara ya Fedha, lakini process zao kubwa. Process zao kubwa.
Process zao kubwa kwa hili tatizo
Hiyo habari nyingine, kwa sababu hiyo nilisema kwa mimi nimeingia ofisini huu mwezi mmoja hakuna hata shilingi ya ofisi, ofisi imekufa, maanake hakuna income zozote. Kwa hiyo ili tupate income tukasema bora tuna deni, lilikuwa tuna deni, kwa hiyo tukafanya extension ya mdeni ili zile pesa baada ya kukata PBZ ziingie tupate kufanyia mambo yetu mengine ikiwemo kama mashine kama hii.
Sawa. Na hayo madeni ya wafanyakazi yakoje? Maana nimesema imetajwa madeni hapa.
Ofisi haina, ina madeni ya watu mbalimbali.
Watu wote hawadai wafanyakazi wa meli, wa shirika la meli hakuna madeni wafanyakazi,
Madeni ya kawaida tu ambayo wanalipwa kila baada ya muda, mishahara wanalipwa.
kwa hivyo hawalalamiki kwa hilo.
Yako malalamiko bila shaka, kuna malalamiko ya mishahara ya mabaharia, kwa sababu mabaharia mishahara yao iko tofauti na mishahara ya haya ambayo ya mfumo wa utumishi wa serikalini. Kwa sababu labda nikueleze mheshimiwa, unajua mambo ya meli yanakwenda kwa mifumo ya kimataifa, kwa mikataba ya kimataifa. Sasa mfumo wa mabaharia wa mishahara umo katika mkataba unaitwa STCW Convention, ambazo huo unaelezea position za mabaharia, kwa sababu huku hatusemi degree, first degree, huku tunasema class 1, class 2, certificate of competence. Kwa hiyo hazilingani na zile ambazo za utumishi, kama labda diploma ulipwe nini, degree ulipwe nini. Kwa hiyo hizi zinaendana na mifumo ya kimataifa, inajulikana na hilo iko
Nimekuelewa, linajulikana serikalini hilo kwamba kwa hivyo hawalipwi, hakuna hizo pesa.
hawajaleta majibu mpaka leo, wanalijua.
Matatizo mengi.
Mheshimiwa, hilo lipo na tumelifanyia kazi, tumelipeleka utumishi serikalini, kwa sababu mishahara ya wafanyakazi wa umma lazima ipitishwe na kamisheni ya utumishi. Kwa hivyo liko kwao na record ziko ofisini, tumeshalipeleka, walireview mabaharia wa shirika la meli, mabaharia wa bandari na nahodha wa mamlaka ya ZMA. Hilo tumelifanyia kazi.
Kwa hivyo tatizo hilo kwa wa shirika la
Utumishi wa umma na tunafuatilia mpaka mwisho. Last week tumefanya nao kikao na wametaka information ni ku restructure ile mishahara, kwa sababu mshahara wa kapteni wa meli hii hafiki hata milioni 2, wakati mshahara wa Kilimanjaro, kapteni wa Kilimanjaro anafika milioni 3 mpaka
pesa nyingi sana zinazodaiwa. Huyo captain ndo milioni 2 ndio zimeshindikana hizo
wa humu. Yani lazima mfumo ubadilishwe, ile salary structure
kutokana na ule uliokuwepo
hii ambayo inatumika ni mifumo ya kiutumishi wa umma ya serikali
ya hapa, lakini wao wanataka za kimataifa za kibaharia, lakini ambazo
za kibaharia. Wenzao hapa hapa kwenye meli za private wanalipwa hizo. Jamani, hebu tokeni nje kama mna mambo mengine. Wenzao wa meli za binafsi hapa hapa wanalipwa tofauti. Meli ndogo tu mtu anaweza kufika milioni 3, milioni 4. Humu kwenye meli ya serikali milioni 2 hafiki. Yupo kapteni huyo hapo chief engineer. Sasa hilo tunalo, na hilo agizo mheshimiwa tumepewa mwaka mzima tangu Oktoba mwaka jana, na liko utumishi wa umma.
liko utumishi wa umma mmelifuatilia.
Umelifuatilia? Nitakupa mpaka kumbukumbu zao tunazo.
Sawa, mimi naomba niwashukuru, lakini cha msingi kwa kweli tuone wananchi huruma. Ingawaje jitihada mshachukua, lakini bado tunatakiwa tujitahidi kuwaonea wananchi huruma, kwa sababu wanaitegemea sana hii meli yao, na kila ikikaa ndo tunaona hasara inaongezeka, kwa sababu hapa sisi tunalipa wafanyakazi, lakini wafanyakazi wote wamekaa, hakuna kazi inafanyika kwenye meli.
Sana. Hamna. Tunafanya kazi kama kiwanda
Kazi za meli kama kawaida zinakwenda,
Kama zipi hizo?
kama kiwanda usafi, kila mashine zinaenda
Hizo ni za kawaida, za kawaida basi.
kazi za kawaida zinaenda,
unaona mashine zinaenda zikafanya service natumia umeme ndio generator.
Na si natumia umeme huu,
na jenereta linakwenda
ina maana kila siku jenereta mnalitia mafuta, mnatia
linakwenda mafuta.
Na uwezo
kiasi gani kwa siku?
kwa
Mheshimiwa, kwa taarifa hii kwa wenye wataalamu, kila siku inakula 1.9 1.96 ton ya mafuta ambayo ni 400 million per day.
6 1.6.
Na ndio 400 million per day.
Hayo mafuta yake tu ya hapa yanakula kila siku ndani,
4, yeah, sorry, 4 million, 4 million, 4 million per day kwa siku ambayo wanaotumika huko.
milioni 4 kwa siku, kwa siku moja mafuta yanatumika humu, na imekaa na hafanyi chochote. Maanake milioni 4 kutumika si tatizo kama inakwenda, sitabidi, lakini ile kwamba imekaa tu hapa.
Sasa
Sawa, asanteni.
Haya sasa.